Tunaishi ni lazima tuishi kama ndugu na dada.
Mhm.
Maana unakuta aliyekupa nyumba pengine kwa hiyo wako watatu tu, unaishi na watu 50 wale wametoka nje wote.
Mhm.
So waona wewe uko tutasema minority kushinda wale unaishi na ha.
Now.
So lazima uishi kama ndugu na dada, kulindiana mali, kwa sababu tunahitajiana sisi wote.
Mhm. Mhm.
Hakuna yule anaweza, ukija Nairobi si unahitaji nyumba. Na mwenye akupa nyumba ndio kwao ni Nairobi. Sasa lazima mkae kindugu na dada. Kwa hivyo niseme asante. Asante, hawakwenda sokoni kuchukua mali ya kina mama, hawakurepu wasichana, manake hiyo wiki ya Tea,
Mhm.
Mungu asimame mbele ya Kenya kabisa. Wajua tulikuwa tunazungumza bunge, lakini nikawaambia, wajua 2007 tulichocheana tu kimchezo hivi.
Mhm.
Na sidhani kwa sababu ilifanyika mahali kule rural na Nairobi hapa ilikuwa changamoto ile hujaiona. Sidhani kama sisi wale tulikuwa wakati huo tungependa kuona jambo kama hilo. Na niseme, unaona sasa katika haya masala yote tuko nayo, watu huwa wanasahau kwamba maisha, life is spiritual. Hii maisha kuna unafaa ujiulize, nilipozaliwa ni Mungu tu alijua uko hivi, utazaliwa katika ukoo huu, hakuna mtu mwingine. Na hiyo maisha kila siku unapomuomba huyu Mungu ni kumaanisha unajua maisha ni spiritual. Na ukitaka kujua kuua mwenzako ilianza kwa Biblia, na ndio hatufai kucheza nayo. Ni kwamba katika Kain na Abel, unakumbuka tu just a sacrifice. Abel ameleta kondoo, Kain ameleta matawi ya shamba. Mwenyezi Mungu akamwambia, nimependezwa na sacrifice ya ndugu yako. Kain akakasirika, akamuua ndugu yake. Kwa kitabu ya Genesis inasema nini? Mungu akamwambia Kaini, umemfanyaje ndugu yako? Yuko wapi ndugu yako? Akasema hajui. Akamwambia hapana, hiyo damu imemwagika katika mchanga, ni damu itakufuata miaka na miaka. Sasa sisi Wakristo huwa tunasahau. Kwa sababu nasema hivyo, ukiangalia kwa maandamano yetu mingi ni sisi Wakristo, kweli? Ndugu zetu Waislamu hawaharibu mali zao, hawatokelezei kuharibu mali ya watu, hawajiungani, hawataki kabisa kukuja. Wakitaka wao huwa wanajitokeza, wanaongea conference yao, wanaondoka. Sisi tumeamua ni lima, chafua, rudisha mwenzako awe maskini kabisa, hoi hai, na hujui pesa ametoa katika benki, amekopa ndio afike hapo amefika, basi wewe unamwacha tu pale. Na unapochukua hizo vitu, si mimi huwa najiuliza, ukifikisha nyumbani. Niliona Mombasa kuna yule mwingine alikuwa anaongelesha kama mbuzi, anaambiwa rudisha mali ya wenyewe. Sasa kama tumefika hapo, si tutakuwa na wengi wataongea kama mbuzi? Manake ule mtu anasikia uchungu, anashangaa nifanye nini? So hapo tu ndio tunafaa tujiulize, maisha hii tunacheza nayo hivi mchezo mchezo, kwani tunataka tufike Somalia? Hebu ona Somalia mpaka wa leo wameshindwa kujenga nchi. Kwa sababu gani? Mnapobomoa nchi yenu, hamna siku huwa inarudi usawa. So hata kama tunataka kuchukua Kenya, hebu ichukue ikiwa nzuri basi. Ndio, because tutakukula tu na meno, maana hutabadilisha. Sasa ndio itakuwa worse kushinda venye iko, si tutakumaliza. Hata utakaa siku 5 kweli? Hakutakaa siku 5, tutakutoa mbio, maana hutakuwa na la kutuambia. Kwa hivyo mimi nataka niombe viongozi wote wote wote, maana vijana hawana shida by the way. Sisi wazazi ndio wenye kuleta hii shida ya Tea.
Mm.
Kabisa. Hawa watoto Vijana saa hizi, viongozi wa sasa wanaojaribu kusema tunataka kuona nidhamu, tunataka kuona mnawacha hii, tunataka kuona kazi, tunataka kuona hii. Walizaliwa wakati sisi wazazi wenyewe tuliamua watoto wetu hatuwezi kudiscipline, wewe mwalimu huwezi mguza, wewe hii, tukaamua tutawalea hivyo wako, sivyo? Sasa ni wakati wetu wa kushika hii msalaba kama wazazi, tuanze kujiuliza tutawasaidia kivipi wanapoenda. Wale watoto wanaowafuata hawa sasa wa nyuma, hao ndio watatushikilia Kenya. Hawa watoto hata leo hii ukikutana na yeye, yuakwambia waziwazi, jambo la kwanza huyo anakwambia, huyu wa nyuma sasa anakwambia mimi ningependa nikuwe Ateya. Ona anaanza kujipanga kuwa mwanahabari. Unaona anafuatilia kabisa, ana focus. Yeye anataka kuwa mwanahabari. Kuna yule mwingine anakuambia mimi nataka kufanya kazi Microsoft. Kazi yake inakuwa tu kwa computers. Kwa nini? Na maswali yale anakuuliza, unaangalia, unaona, Yuakuuliza maswali magumu magumu, lakini maswali ya kujijenga. Hao wenzao wakubwa saizi wako kwa miaka 25 kwenda, na ukimsikiza unasikia umuombee haraka. Maana saa zingine anakuambia sitaki. Sijisikii. Kwanza tumeshauriana. Tumeshauriana ndio niambie hii mama. Sasa wale ni wakushauriana. Na sisi ndio tuliwafundisha hivyo. Na sisi ndio tutabeba hiyo mzigo. Na tukafanya makosa mingi mingi. Mingi. Kwa sababu tunafaa kujiuliza kama wazazi, hiki kizazi uliyebeba kwa tumbo yako, mbona? Mbona akawa hivi? Mbona akawa wa kukulilisha wewe? Na hakuna wakati Mungu alisema mtoto atakulilisha. Mbona? So huwezi mlaumu. Unafaa sasa una reflect back. Nimekujaje na huyu mwanangu nikafika hapa nipo? Kama shuleni alikuwa anakufanya unaenda mara 5, ujue kulikuwa na shida. Kama shuleni alikufanya wewe ukasimama mbele ya mwalimu, ukamzobea mwalimu na ukachukua mtoto wako ukapeleka shule nyingine, ujue wewe ndio ulikuwa unamsaidia. Na ndio tulifanya hayo, na unakumbuka pia tukawakubalia wakichoma shule, unamtoa kwa hii shule unampeleka hii shule. Akifanya hivyo anafanya hivyo. Hiyo haisemekani kwamba kuna hatuna wale, na ndio unakuta wale wako na nia ya Kenya tofauti kabisa. Yuakuja na nia afanye aone Kenya nzuri, lakini kuna yule naye, na wote ni rika moja, tusikimbie kuanzia polisi kufikia hao wote ni rika moja. Maana polisi wetu pia ni wa miaka 18 kufika 24. Hata akae miaka 10 polisi bado Gen Z. Tusidanganyane, ni mtu ni hayuko ndani ya hiyo rika.
Rika.
Hako ndani. Kwa hivyo ni lazima tujue ya kwamba tutabeba. Nilikuwa nasoma kitabu ya Lamentations 5:7 inasema hivi Ateya, our fathers have sinned and are no more, and we bear their iniquities. Kwamba wazazi wetu walifanya dhambi, sisi ndio tunabeba msalaba sasa. Tunafaa kujiuliza hiyo. But sasa tukuje kwa sisi wanasiasa tena.
Yes.
Tunataka kuzungumziana na wanasiasa. Maana hao ndio watachoma nchi kabisa.
Hmm?
Hao ndio sisi ndio tutaichoma. Sisi wenyewe tutaichoma na tutatumia vijana. Tunajua hawa tulikataa kupatiana njia ya kuelekeza hawa watoto, tunasema walipata E, walipata hizo na ni wengi. Tushawahi jiuliza kwa mwaka wakitoka wanaenda wapi? Kila mtu huwa anakuja sasa Nairobi kutafuta kazi. Anakuja anakuambia, Mama Dago, mimi natafuta kazi. Nikusaidie vipi mtoto wangu? Kazi gani? Si uende college kwanza. Mama, unajua sasa mimi nilipata E, namwambia hata E siku hizi wanaenda.
Inaenda.
Na nataka niambie wazazi, hata hii inaenda. Peleka mtoto technical school, atachukuliwa Atasoma. Hata government school wakati nilikuwa huko kama kazi, tulikuwa tumetengeneza program mzuri, curriculum mzuri sana kwa government school. Wale watoto sisemi ni wa E sasa, wacha tuseme wale sasa hawakuweza kuenda katika college ama university, wanaweza waenda pale mtu apate skill yake. Kwa hivyo we mzazi usimwache tu mtoto hivi. Na nasema, najua wengi wanauliza, nasema kwa sababu nina wamama wengi hapa Dagoretti. Atia wale wamama kila siku. Mtoto wangu leo Mama Dago alishikwa na polisi, mtoto wangu alifanya hivi, mtoto wangu yuanisumbua, alipotea, alifanya hivi. Niko nao wamama wangu. Na huwa tunaangalia tutatatua vipi. Na ndio unaona saa zingine huwa tunasukuma sana kazi mtaani ikuje. Kwa sababu tunajua kwamba wakiingia huko utakuwa umeshikilia huyu mtoto, na pia unaweza mfuatilia, ujue leo ako hapa, kesho ako pale. Lakini la muhimu ni wale pia Mungu ametujalia tukafika hiyo level ya kwenda university, tukumbuke tuna peers wetu hawa hawa, na lazima tuzungumziane sasa, waanze kuelewa. Na uwezi wazungumzia kwa kuwaambia yale wanapenda kusikia kila siku. Ni lazima uwazungumzie yale hawapendi kusikia. Lakini unapomzungumzia leo, ujaribu kesho, kesho kutwa, ule yuamka anaanza kujiuliza, ala, ninaambiwa nini? Na niambie vijana wetu, ndiyo nchi ni yenu. 2032 nchi ni yao, by the way. Wapende wasipende, hao ndio wanafaa wachukue Kenya. Na unapochukua Kenya, utaichukua namna gani? Na utaelewaje huyu Mkenya? Na sisi kama wanasiasa, angalau tufikirie, tujiulize, ni vipi tutafanya tupate sheria za sasa kuboost hawa hawa vijana. Na kabla tujafika huku, ni vipi tutafanya kwa saa hizi? Kila mtu mwenye biashara yake iliharibiwa kabisa kabisa kabisa, ni vipi tutafanya ili ule mtu aende ajiandikishe, aseme mimi duka langu hili naomba. Na sisi tuambie Mheshimiwa Badi wa Treasury, jamani, mpatieni barua ya exemption, aende akalete mali yake ije tax free, arudishe biashara yake. Maana hakuna maana tujidanganye, oh, serikali aanza kulipa watu. Tutakuwa tunadanganya watu. Lakini tukisema mtu yoyote wakuje wakufanyie, waangalie biashara yako ilivunjika hivi hivi, hasa wale wa kule chini Kirinyaga Road na kule maeneo za nje tuliona Kitengela, wasaidiwe. Wasaidiwe kuliko kumwambia hii. Akipata pesa yake kidogo aende ajirudishie mali yake, ajirudishie biashara yake. Lakini lazima tumpe barua ya kumexempt kutoka kwa tax, alete hizo vitu tax free, akuje na zinapofika port, kwa sababu Wakenya pia tunakuanga na mengi. Zinapofika port tujue hii ndio mali yako, ile ile ilikuwa kwa duka, umeirudisha. Alafu ukimaliza unatoa hiyo exemption, aendelee sasa kuuza the first one. Ni lazima tufikirie, lakini ile maneno tunatoa, maneno yale sisi tunatoa jamani, si anamaliza. Yani unaangalianga unashindwa, umeongea, ulikuwa unaongea ukijua unaambia watu vipi? Kutoka maneno mabaya sana. Na mimi nataka niambie leo ndugu zangu, dada zangu wa Central Province na ndugu zangu na dada zangu wa Rift Valley, wajua nyinyi mlishikana mkasema mtatupatia Kenya nzuri, mkaambia wale wengine wote, hamjui nyinyi, hamtaweza nyinyi, tutaweza. Inapofika wakati kunakuwa na shida, hata ni heri useme sawa, tumekosana sisi, lakini tusiharibu Kenya.
Wacha tuende mpaka mwisho, tutapatana tena. Tuangaliane nguvu, ni nani aliyefanya mwingine akaweza kuingia. Hiyo ingekuwa heri. Heri kabisa. Lakini kwa wakati huu mahali mnataka kutufikisha pagumu. Hapa tukaja tukasema tulifanya makosa 2024, tumekubali. Tukasema tutarekebisha kama bunge. Lakini na nyinyi mkabaki na hasira. Hasira hasara. Sasa mwamaliza mali yenu. Vipi tena? Wachoma barabara. Kivipi ni yenu? Inaenda kwenu. Haiendi kwa yule mnayefikiria mnamfanyia haya yote. Haya basi tukitoa Mheshimiwa Rais, Ateya niambie tumetoa leo. Kwani si ni army itachukua tu? Kwani hao watachukua? Sheria inasema ni army inachukua. So utaichukulia wapi hii Kenya? So fikirie hivyo. Silaha yako itakuwa ni kura yako. Lakini pia nitawaambia, hii bravado ya kuonyesha pia kabila zingine zote haziwezi hata kidogo kutengeneza rais, basi itakuwa tu ni nyinyi. Ndio inafanya makabila zingine wanajipanga zaidi. Unajua ukishawekwa kwa kona unajipanganga utatokaje pale? So umeleta competition ile ya ajabu. Na wewe mwenyewe ndio unafanya nini? Maana unapotamuka wanaamka. Ni kweli sisi tu tunabaki hivi tu tukiholahela. Mimi husema mwerevu huwa anajipanga bila mwenzake kujua. Nataka warudi huko wajipangange bila wengine kujua.
Kujua.
Wacha tuionange kwa debe. Lakini hivyo natuambia ndio kila mtu anajipanga, ndio kila mtu anajipanga. Na mnatumia maneno yenye yani mazito mazito yenye haistahiliki yatumike. Na hatuwezi kuja sasa tuitumie hata sisi hapa. La hasha. Sasa tunaanza kusema sisi tuwajua Kenya ni yetu sisi sote, tunaistahili kuilinda sisi sote, tunajua kuna matatizo. Na mimi nataka niambie pia vijana wale, kazi hautaipata kwa sababu hata Ulaya inaenda, wanaleta roboti. Kumbuka wakati ya Mzee Atwoli alikuwa anapigana na watu wa majani, ilikuwa miaka kama 5, 6, 7 iliyopita. Wameleta mashini ifanye nini? Akauliza watu 2000 wataenda wapi? Ni the same. So nyinyi mmetuambia hii ni era ya dijitali. Kwa nini basi watu waandikishane kazi ya tena? Si mtu anatumia hizo vifaa vya kidijitali. Sasa ile tunafaa ni kuwasaidia conducive environment ya wewe kuwa innovative, ya kwamba tukusaidie, na kama pia tunaweza wafanyia hata kama ni sheria ya miaka 5, vijana wetu wapate tu incentives bila kulipa taxes, waende watafute sasa ninawezaje kuwa nijifikirie ni nini ninaweza tengeneza through this digital world, ianze kusaidia nchi, kwa sababu tunastahili tools nyingi za kutusaidia tunaweza pata. Na sisi pia tuache wakishatengeneza badala ya kutumia kama serikali tunaenda tunatafuta watu wengine mnawapatia. Hizo ndio zinaleta shida. Hata heri tungesema tengeneza a digital hub mahali kubwa, vijana waingie, wale wako na innovative zile serious, mnawafungia hapo, inakuwa kama a camp mahali wanatengeneza hizi vitu, mnaziangalia kama zitasaidia nchi na zisaidie serikali. Hatutadanganya watoto wetu kama hao wenyewe kwa shule sahii wanatumia ChatGPT, wanatumia AI kufanya masomo yao. Wanastahili, wewe unafanya masomo ile si tulisoma 1 year na 15 minutes. So utaandikwaje? Hebu jiulize utaandikwaje? Hata kama hatutaki kuleta ya, I mean, ni kitu tunafaa kujiuliza. Hata saa zile huwa tunakuja kwa media, oh, unemployment. Unemployment na mtu amedigitize the whole company. Amedecide mnaenda nyumbani. Utafanyaje? Yaani Wednesday ilikuwa siku Kama sisi wazazi hatukujiuliza ni Kenya gani utakaa ndani watoto wako, then tuko na kasoro kabisa.
Kuna wazo kwamba ni wanasiasa wanachochea. Unajua wakati Gen Z walianza mwaka uliopita, tulisema ni wenyewe wameamua tu kuja barabarani, simu, and for some time tulikubali kwamba enyewe ni wao.
Aha.
Lakini vile ambavyo kadri siku zinaenda, bado kuna mmoja amesema hapa hata Gen Z wanajua rights zao. Haya maandamano bado yana agenda nzuri kwa taifa.
Wajua tukicheza hivi tuwacheza, tutajiona Sudan.
Kwamba wana rights zao, wanajua haki yao.
Na wajua sisi kwa siku moja, wacha ile ya Sudan wanaendanga hizo masiku zote wameenda. Kenya siku moja na inaenda.
Moja.
Kitu ya kwanza hamna chakula. Chakula ndio ya muhimu. Kwa mahali vita iko, kama hamna chakula, mumeisha. So Kenya hamna chakula. Na ni swala tunafaa kufikiria ni vipi, kwa sababu hata haya matatizo yote ni kwa sababu watu wanakosa chakula. Tutafanyaje tufanye kama Uganda? Wajua Uganda, hata kama tunasemanga Museveni, hakuna boma inalalanga njaa Uganda. Hakuna. Watakula muhogo, watakula chochote, lakini hawatalala njaa. Kenya watu wanalala njaa. Lakini Kenya pia tunazidia. Mwingine analala njaa, mwingine anamwaga kwa dustbin. Yaani hata Mungu anashangaa na sisi tu. Wengine tunalia hivi, wengine wako sawa, wanaenda, wako kule kwengine. Wajua sasa hiyo ndio inaleta uhasama kidogo. Na ni jambo tunafaa. Na ninakubali, nimekwambia leo, nimekuja nizungumzie. Na si wanabunge wale wako bunge. Mwanasiasa yoyote yule ashawahi kuwa mwanasiasa ndio ako ndani ya hii sarakasi. Yule ako nje, yule ako ndani. Na haistahili hata kidogo kwamba tulipoingia devolution Ateya, tulifikiria kwamba itakuja kusaidia sana. Na mimi nataka kuambia vijana, usichome kaunti yako. Imetoka mbali. Wajua hata kama tunaulizanga swali, baba kuna kitu moja alitufunza, His Excellency Raila Odinga, kwamba una agitate alafu unaanza kufikiria the tool to change what you want. Hakukuwa na agitating na asitoke na memorandum yake. Hapana. Ana agitate, anatoka na memorandum. Anasema haya maswala lazima yaangaliwe. That's the tool. Kwamba umepitia kwa haya lakini sasa nimerudi kwa meza kuzungumza. Now, ile kwa hii agitation, Ateya, what is the tool? Tangu afanye, tool ni gani? You must come. Hata mimi nitaambia Gen Zs wetu, you must have the tool. A tool is either a constitutional amendment, either a memorandum. Give it to the country and say, this is how we want. That memorandum haitakuwa ya kufanywa kwa haraka kwamba zote zitafanyika, lakini kwa hii memorandum step by step zenye zinawezekana mnakubaliana wote, hizi zinawezekana kufanywa hivi hivi, zenye haziwezekani ziko na contentious issues, mnakubaliana, tunakaa chini mpaka tupate a win-win situation tufanye. Hiyo ndio inastahilika, lakini hamwezi kuwa na hata wale viongozi mko nao ni wengine wa ajabu, wanajua mbona wasifanye basi wasaidie kuwaonyesha baada ya any agitation lazima kuwe na memorandum ya kwamba, na hiyo memorandum si ya sisi kuja, mimi nikuja niongee Citizen. Sasa mnakaa chini, inakuwa written, mnapanga, mnafanya ili muweze kuhamasisha wale mmekuwa mkisema mna agitate na hao waelewe. Isikuje niwabadilishe nia na kumbe kuna maswala. How do we go on the table? Because in Kenya, in the end we believe tunakubalianaga kwamba tutakaa kwa meza, tukubaliane. Hiyo ndio silaha zetu kuwa tumekuwa nazo baba na, kwa hiyo miaka yote utamchukia, utaongea, utasema, lakini hivyo ndio kunastahilika kukua. Maanake leo ukituambia sawa, huyu Mheshimiwa Rais anaenda, alafu Kenya vacuum ni gani hiyo? Umetuambia vacuum hii inachukuliwa na nani?
Kama ni katiba, basi ni Kindiki atachukua. Lakini kwa sababu mumetoa commander in chief, Kindiki pia hawezi chukua. Ni commander in chief wenyewe army watachukua. Na ni mzuri tuambie watoto wetu. Hiyo ndio mrengo mnatupeleka, kwamba army i take over Kenya. Baba aliizuia last time, naona mmeirudia. Kwa sababu hata yeye alituambia haiwezekani mukubali the army to take over. So mi nataka kuambia agitation iko ndio, mashida ziko. Kwani tulipotoka COVID ni rais mgani angetoa nchi yoyote kwa matatizo jameni ya Tea? COVID ilitufunga 3 years. Hakuna biashara, hakuna nini, watu waka vitu zao kila kitu tukakosa tu, zingine zikaharibika kwa mashamba, watu wengine kuku zetu zilikufia zote kwa mashamba, hauna chakula, hauna nini. So una expect mtu akuja take over na ifanye in 2 years iwe kama the 50 years tulikuwa? Haiwezekani jameni. Lakini sasa nikuje kwa hawa, ndio shida. Ni lazima pia tuonyeshe nidhamu kwamba kuna shida. Haiwezekani kuna shida na wewe kule mashinani kijana amekuona juzi ulikuwa hivi, kesho uko hivi, si watakuwa wazimu? Hawa ndio wanafanyisha watu pia wanaenda wanakuwa wanasikia hasira. So hii bravado ya kufanya vitu na bila kujali inafaa ishe. Inafaa ishe. Wale wanasiasa wanafanya iishe. Hiyo ndio inafanya pia watu wanakuwa na hasira. Kama tunataka tuelewane vizuri, wacha tukae na ile utu ya kujua kwamba kuna wale wana shida zao na wanasikia uchungu sana. Hiyo pia sisi wanasiasa inafaa atea tumalize. Siseme mwache kufanya economic empowerment hizo mnafanya, lakini basi zifanywe na njia pia nzuri. Si za kukeresha watu, hapana.
Matamshi pia.
Matamshi ndio hata na matamshi ndio tunafaa kwanza, unaangalia unashinda umetamka nini sasa? Nani amekwambia useme hivyo? Sasa nchi ikiwa imefika hapo, ni lazima tuwe na wale wachache wataanza kusema tusiende hiyo njia. Tusiende. Tusiende hiyo njia, tunaenda tukifika 2027 kama hatutasimamisha hii saa hizi atea na iwe ya mwisho, na sisi tutakiona wakati huo, na hatutaki sisi mimi nilivaa buibui, wajua nikija anasema hapa watu wanasema huyo Elachi we, ni sawa, lakini nimeshukuru Mungu ananipatianga mdomo wa kusema, si batea. So 207 huyu Moses Kuria mnaona na mimi yale tulifanya huku Rift Valley ni Mungu tu anajua. Kwa kufanya watu wasikizane, yani tulikuwa tunaendea maeneo mengine ati nyinyi mwaishi pamoja lakini huwezi kunywa kisima cha maji upande ule na mwingine akunywe. Ni kama hii carpet blue and red. Hivi tuko purple and blue. Kwamba wale wa blue ni blue, wako na duka zao atea, wako na maji yao. Wewe upande huu hujawahi vuka upande ule. Na mwaishi. Sa wakati vita inakuja, wakachapana kuchapana. Kufika kule wale wa mama wazee, nimevaa buibui, ID yangu ndio inanisave. Kwa sababu tumepiga kura kulingana na venye wale walipenda. Sawa, ID yangu ndio inanisave. Wakaniambia, nikawaomba, kuwaomba nibebe tu hawa nyanya zetu, maana hawawezi tembea, hawawezi nini. Wakaniambia tunapewa dakika 15 tuwe tumeingia na tumetoka kwa hiyo eneo kabisa. Na haikukuwa tu hapa, ilikuwa maeneo mengi sana. Moses Kuria akikuelezea atakwambia mimi na yeye hatungependa kuona hii. Mimi na yeye nakwambia hatungependa kuona Kenya hata ikijaribu kwenda. Ndio yeye huwa na matamshi yake, lakini ninajua akikumbuka hatungependa. Hatungependa. Na wale ukumbuke Wakenya wanaishi kila mahali. Yes.
Unapotamka, kumbuka Mkenya anaishi kila pahali, anakubaliwa na sheria kuishi popote. Lakini inapokuja tunaingia ukabila, hatukumbuki hiyo tena. Kwa hivyo tuwache kabisa leo, yani iwe funzo kwetu Wednesday kwamba isiwahi fanyika tena. Na wale waliopatwa na msiba wa 2024, serikali inafaa sasa ichukue wale wazazi bila kufanya siasa nayo, bila hata kuelezea mtu. Pole pole nenda kwa zile boma. Na wale tunasema majina ya hawa watu sasa wacha tuyajue, ili tuweze kujua hizi familia, ili tuanze kuzungumzia hizi familia. Tusikuwe wanasiasa wale tutatumia kifo ya hawa watoto kufanya siasa. Asha, hapana. Hata Mungu hatatupatia neema hapo. Haitakuwa haki kabisa. Kwa hivyo tunafaa tukome kabisa kuwatumia. Wewe kama unataka kwenda kusaidia hiyo familia, nenda kwao nyumbani jamani. Nenda. Mimi huwa nasema vijana wetu wale wa ODM, wale wamepitia kwa shida kama hii, wale wengine wamepitia, wale tunafikiria hatuwezi wataja, angalau si tunawajua na majina. Jamani, tunapomaliza ni wachache sana sisi huwa tunakumbuka hizo familia. Watu hawakumbukangi tena. Hawakumbuki hata hao watoto. Hata ukiuliza wale walikuwa wanaongea hapa, umuulize, kwa hii familia watoto ni wangapi? Wangapi umechukua umepeleka shule? Wangapi umeshika? Na si upeleke shule mwezi moja, tamu moja, mwaka moja. Ushikilie umuone ameingia university jameni. Hawezi. Kwa hivyo sisi wanasiasa nataka kuambia wazazi, Mungu awapatie neema, maana Mungu awapatie roho tu. Tunasema ukisamehe ndio moto inachoma yule uliyemsamehe. Mi naomba hawa wazazi tusikubali hata kidogo sisi wanasiasa kutumia uchungu wenu, kutumia yale mlipitia, kuyafanya venye tulifanya juzi. Msikubali, manake kama ingekuwa mbaya zaidi, si tena wangelipatwa na msiba mwingine. Sasa hiyo ni kama mtu anataka waje kwako wakupe pole, na si pole tu, angalau wakupe, manake ule kijana angelisaidia hiyo familia, ndiye alikuwa ngao ya hiyo familia. Itakuwaje tu wasaidiwe ili wasiwahi ona aliwacha pengo na wanaumia? Na ndio ya muhimu kabisa tena. Na sisi hapa Nairobi nataka niwaambie leo, wewe kama ni mwanasiasa Nairobi, na wewe unafikiria utatumia tu hii siasa ya kutumia vijana wetu kuvurugana na kufanya hivi, wewe hustahili kuwa kiongozi wa Nairobi. Maana wewe Nairobi ikichomeka hivi, unajua ilibakia hivi kama si Millie Odhiambo. Mimi niko upande ule mwingine, tunaangalia nikifika sita wamesha, yani nikashindwa, mumeingia kanisani pia, kwani kumeendaje? Sita mimi na makosa gani mumeingia ndani? Upande ule mwingine wako karibu kuingia State House Girls waripu wasichana. Yani ilikuwa tu a spirit. Saa zingine wanasemanga unapanganga kitu, shetani anakuja tu anaingia. An evil spirit. Niulize, kurepu wasichana wale wamejitokeza pia kupigania hii injustices, mkaenda mkawaongeza injustices zingine na ni peers wenu. Hiyo pepo ilikuwa gani? Ilikuwa the most sad thing kwamba bado vijana wana behave kinyume kabisa. Yani niliangalia nikasema, sasa huyo mmekuwa naye tena umembadilika, umeamua kumrape. Ala, you use your power. It is the most sad story tunaweza ongelea. Kwa hivyo sisi wenyewe Kenya lazima tuwe na conversation.
Na si conversation hizi mnatuleteanga anti governance. Sahi sasa si governance. Hapana. Wacha.
Na nani ataendesha mazungumzo yenyewe mheshimiwa? Kama sasa mfano, kwa mfano tuchukue mfano wa nyumbani.
Yes.
Lazima baba na mama.
Na mama.
Hata wakati mtoto anasema mam, sitaki hii shule, mtaitana wawili, baba akae ngumu aseme hapana, huyu haendi transfer, lakini mtaongea kwa sababu mnakubali keti pamoja.
Ndio.
Alafu sasa mseme okay, sawa, tutakupeleka hiyo shule. Sasa hapa sisi kama watu wazima, nyinyi wanasiasa ambao sasa mnafaa kutupatia mustakabali, because already tumeona some of the leaders wenye wanaandamana na vijana wakienda nao barabarani, na kuna upande mwingine wanasema kwamba kuna upande wa serikali. Sasa nani who will initiate haya mazungumzo ambayo tunasema kwamba as a country we need a conversation? Nani ataanzisha mazungumzo haya? Kama mmoja umesema moja ni blue, mwingine red, eh?
Great. Hapa
Yes.
tunasema there's a priest, there's a king and there's a prophet.
Haya, viongozi wa makanisa ndio hao. Wajua zamani.
Sasa tunatafuta hao wakuwe the prophets. Zamani hao ndio walikuwa the prophets, kwamba watakukalisha bila mapendeleo na wakwambie sasa nyinyi mahali mmefika, koma. Na pia tukumbuke kwa haya yote, tunapofanya maandamano haya yote, kila mtu ana hasira yake, si ndio? So tuko na hasira ya kwanza, wewe president ulituongezea taxes. Hiyo ndio hasira ya kwanza. Hiyo ndio kwanza hasira zaidi Kenya.
Yeah.
Ulituongezea taxes, umetumaliza na taxes. So ni lazima sisi tuende tuangalie, tujiulize ni vipi hizi sheria which tumefanya. Tumecushion sasa. I'm hoping by July hizo cushions zitakuwa. But at the same time mwingine ako pale amekasirika, civil society pesa zao zilienda, wamevurugwa sana na serikali, Trump ametoa zingine, so hiyo hasira pia iko hapo. Na kuna venye walikuwa wanafanyanga wanashindwa watafanya namna gani. Si hiyo ni hasira ya pili? Kanisa I hope wanashika venye nasema sasa. Na kuna ule sasa wa genuine, mwenye yeye genuinely ameona kwa kweli hata si juu ya taxes, tunakubali taxes, lakini hii bravado mnatufanyia na corruption iko randomly all over, hii iko vibaya, hii how genuinely a very small percentage.
Sote kama taifa tubaini mustakabali wetu ama tubadili mkondo, because as you are saying, tukiendelea hivi tutaelekea pabaya.
Sana.
At least mimi nilikuwa tunajaribu kujiuliza, yule mtoto alizaliwa 207, saizi ako na miaka ngapi? 18. So probably they never saw 207, ndio walikuwa tu wamezaliwa. But wale wako 24 walizaliwa hapo 202, waliona na wanajua, wajua.
Waliona.
So I always say kama wewe haijakufika haujui.
Haujui. Kweli?
So tuna majirani zetu, mataifa majirani zetu. Wakati mwingine anasema hapana, hata huko walifanya, hata huko walifanya, lakini waliishia wapi? Baadhi ya mataifa ambayo pengine walileta mageuzi kupitia namna ambavyo tunasema mwisho walienda chini, pengine ndio wanajaribu kuinuka. Tumeona Afrika.
Wameshindwa kuinuka.
So what do we do as a country?
So kama sisi Ateya, na ninakubaliana kwamba waheshimiwa tuko na madharau, hatusikii haya yote. Kusikia na wacha niwaambie Wakenya, wajua siasa ni interest za watu. Na ndio utakuta mwingine akiongea unashindwa amesema nini. Yeye ameongea kwa sababu ya interest ya watu wake. So usimlaumu yeye na usimwangalie kama alikuwa anakuongelesha wewe. Ala hasha. Yeye alikuwa anazungumzia kuhusu watu wake, wale waliyemchagua aje bungeni. Mimi nitazungumzia watu wa Nairobi waliyenichagua. So hapo ndio shida kubwa. Wakenya huwa wanafikiria tukifika tunafaa kuzungumzia Kenya mzima.
Mzima.
Wewe umeshawahi sikia ndugu zetu kutoka upande wa Northeastern wakizungumzia Kenya? Wanazungumzianga masuala yao. Mpaka hata sisi wengine huwa tunawauliza, na siku gani mtatuzungumzia hata sisi? Watakwambia hapana, interest yetu ni kwa upande ule mwingine. So hivyo ndio siasa iko. Lakini sasa tukuje kwa kuangalia ni namna gani basi tutazungumzia watu waweze kukaa kikenya sasa, si kwa zile interest zile tulipeleka bungeni, kikenya, ili tukumbuke bila hiyo Kenya hiyo kaunti haitakuwa. Ni Kenya ndio ukuje kaunti. Tunafaa kukumbuka Tuko one state. Hatujawahi, it's a unitary state. Si federal ile tuko na kila mtu anafanya vya Na hapo ndio tunafaa kukumbuka. Kwa hivyo ili tuweze kuzungumziana, kama kweli kila Jumapili tunaingia kanisani, basi tunafaa tukumbuke hata Biblia inasema ni lazima umsamehe mwenzako mara 72, si hivyo tena? Jambo lingine likasema hasira, anger haiwezi kusolve the problem, inafanya problem inakuwa kubwa zaidi. Na kama pia tuko Wakristo, tunafaa kujiuliza, haya maombi yote tunaomba, si lazima yakuwe na answers? So zile answers huwa zinakuja ni bado Mungu anapenda hii nchi. Na ndio maana tunafanya upumbavu kidogo, wale wanatuombea. Kuna wale tu, yule anaombea Kenya, bado anakuja, anakushikilia. Kuna wale Wakristo tunasema ukimtendea mwenzako mabaya, si atakufikia. So tulitendea Uhuru. Unajua ni vizuri tukusema ukweli. Ndio ili tuanze kuomba ni jinsi tutakaa vipi kwa hii meza. Kwa sababu hatuna president mwingine former. Si ni yeye tu. Unajua ni yeye anafaa kuja sasa katikati. Na mimi nataka nimuombe yeye. Mungu alikupatia jukumu wakati mgumu sana. Lakini akakuhakikishia ukamaliza. Kumaliza haisemi ukishamaliza tutaiwacha tu nchi iende hivi. Bado utakuwa baba ya nchi ya Kenya sababu hatuna mwingine. Wengine wote Mungu amewachukua, wamelala. Na pia walikuwa na shida zao, lakini walikuwa bado kuna wale walikuwa wanakuja wanawaambia, nchi haikuwa inaenda vipi. Sasa mimi nataka nimuombe kama baba yetu. Na whether unampenda humpendi, alimaliza miaka yake 10, yeye ndiye amebaki sasa, amesimama, nchi mahali imefika, zungumziana. Muongeleshe Mheshimiwa Rais, mwambie hapa tumefika, ndugu yangu, tulikuwa na wewe. Mimi na imagine familia za hawa wawili, yale walipitia wakati wa 2013. Unakumbuka tena? Kila siku kupanda ndege kwenda Hague. Nakumbuka hayo? Na mimi najua Mama Rachel, hata kama tunamtukana kwenda juu chini, ule mama alipitia pagumu na watoto wake. Na ukumbuka watoto wake walikuwa wadogo. Hawa watoto penye unauliza, mimi najua wanajiuliza maswali mengi kwa wazazi wao. Lakini sisi kwa sababu ile ya utu hiyo utu kabisa, values by the way tumetupa kabisa tena. Bado tutamtusi, tutasema hivi, lakini walisimama na wameenda, walimaliza hayo. Naona kaa tunataka kurudi huko, maana yale tunafanya inaweza kuturudisha huko, si ni ukweli? Sasa ile utu tu ya heshima itasaidia sisi kuvuka mpaka ule mwingine, kwa sababu hata wewe unaitaka kuchukua Kenya, unafikiri utafanywa hivi? Utafanywa zaidi ya hivi. Si Uhuru alifanywa? Wakafikiria Uhuru huyu wewe ukikuja next utafanyiwa. Sasa umefanyiwa zaidi. So the next one. So lazima to stop, to reflect na tuseme ai, tunafanya si mazuri. Alafu tushike mwendo wa kusema basi. So mimi namuomba aje, hata asipokuja tumuone, lakini kwa nyuma nyuma afanye jambo. Sasa tukuje kwa watu. Mimi nataka niambie watu wa kanisa pia, wale wachungaji, wale Mungu amebariki, maana hao ndio wanatubariki, hao ndio wanasema yote. Nimwambie pia sisi tusiende the wrong way ya kugawa, kwamba mimi nimetoka kule maneno yanafanyika mabaya, sasa mimi nitakuwa pia kama hao. Nikienda kuhubiri na hubiri nikaa na hubiri ile watu wanafurahia. La hasha. Tunaharibu. Sasa we kuwa ule prophet Elisha mwenye hakuwa anacheka, anakuambia hapa moto waja. Na hatuwezi kwenda hivyo. Sasa tunastahili wachungaji waende hiyo mrengo wa kutuambia Hatuko na nyinyi kwa hii na hii. Sasa hapa Mheshimiwa Rais, tunataka sasa tukuje tuwe na mjadala wa kuelewana. Si mjadala kwa sababu kabila yangu ndio iko hivi, hasira hasara pia. Maana utanisamee nikisema kuna hasira pia ndani yao. Lakini haitasaidia. Na hawajakuja kutuelezea pia vizuri waseme basi huyu Mheshimiwa Rais si mzuri sana, basi huyu mzuri, alafu tumwangalie huyu tunayepewa tena na kanisa, tumwangalie, tumuulize aha, na tumkague vizuri mapema mapema. Hawajatuambia. Kwa hivyo ni lazima turudi pale chini, tuketi, tuseme ni mabaya, ni mabaya, lakini tunataka kuona haya mabaya kwa mabaya anza mazuri ili tuelewane. Yes, hiyo inastahilika kabisa, inastahilika. Na mimi nataka niombe watu, jamani, kanisa ndio, unakumbuka ufungamano ilikuwa kanisa. Sasa sijaona, sijui tumeendaje mpaka tukafika hapo tukakuwa hatuna yani a heaven yenye Wakenya inaweza sema sasa hapa ndio tunaweza trust. Unajua pia watoto wetu wanatuambia tuta trust nani?
Nani?
And it's very sad, hata kanisa hawa trust, hata wazazi hatutrustiwi, tuta trust nani? Wajua ndio jambo linasumbua sana vijana wetu. Kwa hivyo sisi tunafaa tu tukumbuke ya kwamba, nakumbuka nilianza nikasema tumebeba iniquities za wazazi wetu, lakini mi najua pia Mungu hawezi kubali watu wakuwe punished kwa sababu ya a new generation ibebe former. But msipojifunza kwa ile wale walifanya mbaya, mjitoe ndani. Wajua hapo ndio Mungu anatuchapanga kiboko. Unaona Nineve? Unakumbuka Nineve? Yona. Yona alikuwa anaambia Mungu, wewe maliza hawa watu wote ni wabaya, maliza hao. Mungu anamwambia hapana. Akamwambia Mungu, unaona nilikuambia wewe una mercies nyingi sana. Nimekuambia umalize hii Nineve na umekataa. Na akamfundisha adabu, akamwambia wewe ndio unaenda uwasaidie.
Unaenda huko.
It is the same. There is no Mungu, God has mercy. Hakuna siku hata uwe mbaya aje, he has mercy on you. Kwanza wewe mbaya zaidi ndio anakufuatilia urudi uwe mzuri. So church, ninyi ndio mmetufundisha hii yote. Hii ndio mlitufundisha Sunday school. Kwani imepotelea wapi? Ni wapi the God of mercy has gone? You want to tell us there's no God of repentance, there's no God of forgiveness? Is that what you're telling us? Hiyo ndio mnatuelezea kama kanisa? Because ukisikia pia hao wakitoka na statement yao unashindwa, hai, mbona mnaweka kibiriti badala ya mujaribu kuweka kutuliza na kuileta sasa kusema uwazi, hapa mmekosa, hapa mmekosa, hapa twaota. But kwa hiyo yote there is mercy, lakini mshike na mwanze vizuri. Mtu akikosea pale mbele ndio utasema, wewe ulianza tukakwambia ni makosa, tena umerudi pale. Hivyo itakuwa ni ya usawa. So mimi ningeomba sana sana kwamba tukumbuke Kenya ni moja, hatuna nchi ingine. Nilianza Januari, isipokuwa niliweka ndani fumbo hapo, maybe ndio nilikosea tena. Basi si nilianza Januari 9 nikawaambia hii Kenya yetu ni moja tu, hatupendwi. Tumekuja kuona juzi tulifukuzwa kwa madugu zetu kule kule, nilisema hampendwi huko, hampendwi huko, na bado tunaenda kuona magumu zaidi, kwa sababu wale wataona tulikuja tukaingilia. Opposition saa hizi Tanzania wanatulaumu, wanasema nyinyi mliingilia mama mpaka akakuwa na sympathy. Sasa saa hii ako rate yake ilienda juu kuliko iende chini, mkaangusha kabisa opposition, na mlikuwa mnafikiria mmeenda kuwasaidia, hamkuwasaidia, mliharibu, lakini hamkuelewa. Na ndivyo wanalaumu. Nilikutana nao wakani, nyinyi mlitufanya vibaya. Kaambia tena mulitengeneza rafiki yangu mamangu Maana ni mamangu Suluhu, Suluhu ni rafiki yangu, ni mama na mume. Lakini si ati hatukubaliani sana na yale wanafanya, but mlimuinua zaidi. Sasa juzi naona tumekasirika, tukafanya mambo. Wajua Ateya, ukiona nchi mpaka mumeanza kuvunja ATM. Si ujue nchi imeenda.
Kabisa.
Alafu pia IPOA nitawaambia hivi, polisi wanaenda through hizo koti na nini. Tunafaa kufikiria kidogo. Wanapoingia kule ndani, wanaenda kutengeneza sasa wakora wengine zaidi ama kunaendeleaje huko? Na wanapotoka nje, wanaporudi kwa wananchi, hawaendi kukua ile gang yenye itakuwa imesoma zaidi. Tunafikiria kwa hivyo kweli? Si ndio watakuja kulipisha kisasi pia? Ama kwa hivyo ndio maana tunafaa kuzungumziana. Ndio haya yote yasikuje kufanyika. Na pia tuzungumziane kanisa itusaidie kutuambia hawa polisi wetu, hao ndio wamejitolea kuja kulinda nchi. Kuwakimbiza, kuwapiga jinsi nilivyoona ule mama akipigwa, utakuwa umeharibu kabisa. Utakuwa umeharibu. Kwa sababu itafikia wakati watabeba mikono wasema, jameni. Na ukumbuke watoto hao pia wanaona. Hiyo hasira tunaendelea ni ule mtoto uliyempiga mamake ule. Hasira anayo. Hasira anayo hata ya pia yeye anatembea nayo. Sasa nani atatoa hizi hasira zote kwa watoto hawa? Hata wengine pengine wanauliza wazazi wao, mbona mlienda hii kazi? Si muachane tu nayo. So wakiwacha na kila mtu awache, mtabaki na nani? Tutabaki na nani? So inafaa kwa kipimo, ni maswala sensitive, lakini ni maswala pia tunafaa sasa kuanza kuangalia. Kumbuka uko naye, ndiye analinda mali yako, utafanyaje? Siku ile ataamua awache, wewe utafanyaje? Ni swala la muhimu zaidi. Tusiegezeane mikono kwa kuharibu zile institution tuko nazo. Na pia tusifanye kwa emotional intelligence mpaka tukute tumefanya makosa zaidi. Na watu wangu wa cooperative, ninataka niwaombe watengeneze hizo ATM zao vizuri. Niliona NCBA wako sawa, iko strong. Iko strong, ni vizuri tuseme mapema manake hivyo hivyo wale waliona na kuna wale wabaya watajua kumwaza bomoa hii kitu na pesa zitoke. Kwa hivyo ilikuwa makosa kubwa. Kwa hivyo tunaomba sana waziangalie na wazitengeneze. Kama ni kuuliza wale wenzao walitengeneza vipi, watengeneze mali, pesa za watu pia zisikuje. Wajua kutakuwa na jinsi, kutakuwa pia na hawa jinsi wanafanya tu kimchezo mchezo. Kutakuwa sasa na wale wanakuanga wahuni, wakora wale wenyewe.
Gonna take advantage.
Nakwambia watafanya maajabu hii Kenya, tutashangaa. So wacha tuwache haya yote. Niliona Eastleigh wenzetu waliomba sana, walifanya mzuri. Tunaweza iga ni nini kwa haya yote mabaya tumeona? Vipi tunaweza iga yale yalikuwa mazuri tuyachukue, na yale yalikuwa ya mabaya tukemee kwa kutengeneza, si kwa kukemea tu na kulaani, lakini tukemee kwa kutengeneza. Na tukumbuke tumeoana jamani. Kwetu sijajua tutaitana nini, manake ndugu yangu kaoa tena Mkikuyu wa kutoka kwa mamangu Murang'a, mwingine wajua. Sasa kuna familia saa hizi huko Western utakuta tuko Waluya, kwa mabibi zetu wametoka Kalenjin, wengine Jaluoni, wengine. Sasa hiyo boma mnataka wafanyaje? Tunapozozana hivi, hiyo boma inaendelea vipi? Wanaangaliana kivipi? So hiyo ndio maswala tunasema tunafaa kuangalia. Na kanisa sasa itoke kwa kukua kati ya sisi na kukua kama wanasiasa, waje hapa wakuwe maprophets wetu sasa. Watuambie ukweli kinagaubaga, watukataze na wakae chini, wasikize kila timu. Na pia wasikize Mheshimiwa Rais. Wajua kusema ukweli mbele ya Mungu, Mheshimiwa Rais amejaribu mbele ya Mungu, bila kumpendelea, amejaribu.
Mahali ameitoa hiyo Kenya, mahali alipewa na hapa amejaribu. Wale mko karibu na Mheshimiwa Rais, wacheni kuwa na kiburi, wacheni kuwa wa kuongea bila kuelewa, wacheni kuzoza. Tulieni, mwamharibia Mheshimiwa Rais. Yuaenda steps 10, mwamrudisha nyuma. Tuache. Wale sisi Mungu ametupatia neema ya kufanya kazi, kufanyia kazi wananchi, tuifanye na nia njema. Wale wamebarikiwa, wanaona wanafanya tenders kwa serikali, waifanye wakijua masuala ya 10%, 20%, 30%, mtakuja kuacha wale mmeketi kwa maofisi ya serikali, pia nyinyi ndio mnafanya watu wanakuwa na shida hizi tuko nazo. Wewe unayejua kwamba ulichukua magavana, watu wamewaletea mali, wamesupply, mbona ukuwe na pending bill? Si umlipe huyu Mkenya. Tumekuja financial year inaisha, lipa huyu Mkenya jamani, alipe benki yake, awache kukaa ni kama hajielewi. Maana hizo ndio zinaleta hizi stress zote, na watu wanasikia uchungu, na watu wanaona watu wengine wanafanya na wengine wakifanya hawapati. Na mimi nataka pia kumwambia gavana wangu wa Nairobi, watu huwa wanaomba, wanaomba na uchungu kwamba nilikufanyia supply, sasa inakuwa ni kitendawili. Oh, enda uniangalilie hii, niangalilie kama hii watanilipa. Sasa alipokuwa na supply, si alisupply tu vizuri, si umlipe tu pesa yake jameni, eh? Na walipe wale watu waliwasupplyia kuanzia 2023. Lipeni, na msiseme Mheshimiwa Rais ana pesa yenu, alishawapatia. Hata kama wamepatia late, amewapatia, basi nyinyi pia lipeni. Eh? Kwa hivyo ile kubwa Ateya inasumbua Wakenya wengi ni kwamba watu wanawafanyia kazi, wanafanyia serikali, serikali hailipi, na wanaona pesa inaenda hivi hivi, ndio inaleta hii hasira mingi. Kwa hivyo mimi ninaomba national government, hatutaki kusikia mko na pending bills za 2023, 2024, hapana.
Yes.
Lipeni watu pesa zao. Na tubadili pia kuanzia July next year, 60, 120 years, I mean days, lipa mtu pesa yake. Amesupply, mlipe. Ndio tusikuwe na hii matatizo yote.
Radio Citizen.